Ibrahimu ndani yake alikuwa na mbegu ya ukuu. Ibrahimu ndani yake alikuwa na mbegu ambayo si ya kwake peke yake, ilikuwa ni mbegu ya mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona kumjulisha Ibrahimu, hamjulishi peke yake, anajulisha na taifa zima, anajulisha na kizazi kingine nyuma kinachokuja badala yake.
Amen.
Na kwa nini Mungu akaona ya kwamba huyu Ibrahimu atakuwa taifa kubwa, kwamba yeye ni mtu mkuu? Ule mstari wa 19 unatuonyesha, anasema kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema amemjua. Mungu anamjua mtu, kila mtu. Biblia inasema yeye anaichunguza mioyo, yeye anavijaribu viuno. Mungu anapokutazama hivi wewe leo, anajua miaka 20, 30 inayokuja utakuwa baba wa namna gani.
Amen.
Akikutazama wewe leo miaka 20, 10 ijayo, anajua utakuwa mama wa namna gani. Haleluya.
Amen.
He knows. Anasema nimejua ya kwamba Ibrahimu japokuwa at that moment alikuwa bado hajapata mtoto, lakini akamuona, akaona ya kwamba huyu Ibrahimu, he will not be only the father, hata kwa tu baba wa kupandikiza mbegu kwa mwanamke na apate mtoto, ni baba atakaye waamuru wanawe.
Amen.
Sikia nikwambie, mwanaume ambaye uko mahali hapa, siri ya kuwa mtu mkuu sio kupambana kufanya kazi sana huko ofisini, sio kupambana sana upate fedha. Tunaona kilichomfanya Ibrahimu kufanyika kwanza kuwa baba wa imani, alafu kuitwa a great man, it is because Mungu aliuchunguza moyo wake, akaona ya kwamba hata watoto atakaowapitisha kwenye viuno vyake watakuwa watoto wakuu, na makabila yote ya mataifa watajibarikia kupitia yeye.
Amen.